Staki ushambenga, staki ushambenga, oh, staki ushambenga.
Ushambenga, nasema staki ushambenga. Yeah. Nasema oyo.
Mbeya stand up, make some noise.
Hutaki ushambenga.
Oyo.
Really? Hizo kweli hutaki ushambenga?
It is what it is.
Yeah, staki shobo.
Vibe limehamia Mbeya ujue. Christmas imehamia Mbeya hivi.
Staki shobo. Yeah.
That's it.
ABELLA, are you going to Mbeya this Christmas?
Yeah.
This weekend, huh?
Really?
I saw on Instagram you have a show on 25 this December.
December.
Yeah.
Okay, nice one.
Oh my God. Oh my God.
Ambao hizo ndo umeiandaa au inakuwaje? Tupatie, pass the mic please.
Yeah, mara nyingi nakuwa na utaratibu kila Christmas ama Pasaka, sababu naamini ni sikukuu kubwa ambazo tunazo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanaendaga kusherehekea manyumbani kwao.
All right. Okay. Kwa hiyo umeenda kuaga Mbeya au?
Sawa. Yeah, kwa hiyo na mimi sababu muda mwingi tunakuwa tunatafuta huko, kwa hiyo muda wa kwenda kukaa kuona wazazi nini, kupata
Kaenda kusalimia.
Okay.
baraka mbili tatu.
Hivi hizo, unajua kupika black?
Yeah. Yeah.
Chakula gani ambacho unajua kupika?
Napika wali, ndizi, makaroni.
Makaroni ni okay, all right.
Tambi. Thank you.
Yeah.
Okay. Mpaka ABELLA amekucheka.
Ugali,
Ugali, dona, sembe.
vyote ugali wote.
Ni chakula gani ambacho unakipenda sana?
Wali, maharage, kachumbari.
Okay.
Naomba mpe mic ABELLA.
Nice one.
Which Tanzanian food do you like the most?
Pilau.
Pilau.
Really?
Yeah.
Why? Why?
You love pilau.
It's like my favorite.
Really?
I swear, yeah.
Even though at that time you are in yours, do you cook?
Uh-huh.
Do you know how to cook pilau?
Yeah. Yeah. I know how to cook pilau.
Pilau.
You don't know?
I do.
You do.
You do.
I do.
That's very nice. Okay, ABELLA, I want to know what do you see? What do you get the experience about the music industry in Tanzania in terms of production, audio?
Mm-hmm.
What?
I think it's a very competitive market here.
Okay.
There's a lot of people that are releasing new music every day.
All right.
A lot of people that I'm impressed by. I see a lot of really dope videos, production-wise. It's right along with the United States or like the UK or any other market.
Okay.
So yeah.
That's really good.
The story that you're dating IZZO, is that true? For how long you guys have been dating?
It's not. We're not dating.
Are you sure?
We're just friends. We're just friends.
But there's a rumor on social media, especially Instagram.
A rumor.
They're saying you guys are you in a
A rumor.
No, no, no.
relationship.
No, we're just friends.
No, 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 no.
Are you sure?
We're just friends. Like,
Hivi kwa nini watu hawaamini?
I don't, seriously.
people don't accept that.
Yeah.
Like, yeah, we're just friends.
Subiri, ujue hizo.
IZZO!
Hizo ngoja nikwambie.
Brother, this is too much.
Sikia hizo kwa mfano kuna nataka hii senti kama kastori fulani hivi kafupi.
Hey.
Yeah.
Yaani baba alikuwa anamzuia mtoto wake kucheza na mtoto wa kiume.
Yeah.
Yes.
Sasa yule mtoto akawa anamwambia baba, hapana, hawa ni marafiki zangu.
All right.
Sasa baba akampa mfano mmoja. Kwa mfano ukichukua stiki ile ukashinda nayo mdomoni asubuhi mpaka jioni, utaitafuna au hautaitafuna?
Uh-huh.
Yaani obviously lazima tu ile stiki utaitafuna.
Tunahitaji jibu la ndio au hapana.
Sasa hizo kweli unakaa na
Hizo.
Inategemea.
mtoto mzuri January to
Mike tafadhali.
Inategemea.
December kweli?
No, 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 hizo.
Inategemea, yani yeah.
Ila sitaki jibu swali. Utaitafuna au utaitafuna?
Kwa mimi nikishinda naye naweza natema.
Hizo wanatupigisha hivi. Anyway, tunarudi kwenye maujanja. Tutapiga nao story humu ndani. Tunarudi.
Yo, it's Friday, people.
Maujanja time.
Ah, kumbe wote mmekuja, mmenikumbuka. Nipe bia ninywe.
Serengeti Premium Lager imetuleta pamoja kwa miaka 20. Taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Shout out to everybody ambao mna check show right now.
Yeah.
Alafu kuna Mwanaisha Mgesi kutokea Power Family Group. Naomba muulize IZZObusiness kwamba tangu amechia ngoma yake ya Dangerous Boy na Umeniweza ikiwa kama kundi, ni ipi anaona ni kali zaidi kuzidi nyingine?
Zote ni kali, sema Umeniweza imepata mapokezi makubwa sana.
How na why?
Kwa sababu nahisi labda unajua Tanzania tuna aina ya muziki, mziki fulani ambao ukifanya watu wengi sana wanapenda. Alafu pia mziki wa mapenzi huwa una sababu hauchagui kwamba unaishi Masaki au Uswahilini.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wanaona unaweza ukatoa mziki fulani wakaona huyu bana hii ngoma kama imekaa kwa watu fulani sio yetu. Lakini mapenzi kila mtu, yani hata awe jambazi, mwisho wa siku anafika kuna mtu ataambia nakupenda sana na atatulia.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu labda nahisi maudhui ya ngoma ni mapenzi, aina ya beat, melodies ambazo watu wameimba ni very catch up, yani ukisikia tu mara moja unashika. Yeah, na labda na kubadilika pia sababu hata production tumebadilisha, tumefanya na Aba, producer ambaye anafanya vizuri.
Yes.
Aba ametengeneza ngoma kama muziki ya Darasa,
Yeah, ya Darasa, yeah, sure.
alitengeneza Je Utanipenda ile ya Rich Mavoko na Darasa. Kwa hiyo unaona ana aina zake fulani za beat.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tulivyo nani, naona hadi production pia kuna watu, kuna aina ambao yeah.
Wana nani?
Umeweza kufanya.
Ala, hapo hapo kwenye hiyo kuimba aina za mapenzi. Naona kama umeswitch, umebadilika kidogo. Hatujakuzoea ukiwa hivyo. Sasa swali langu ni kwamba umebadilika kulingana na biashara inavyokwenda au umebadilika ndo sasa hivi from today onwards tutakuwa tunakuona ukiimba style hii ambayo tumekuona uko nayo sasa hivi?
Yeah. Kwa saizi unajua sisi mimi nitaendelea kufanya solo project kama IZZObusiness.
Yeah.
ABELLA atafanya solo project kama ABELLA.
Okay.
Lakini The Amazing tunaitafutia sound yake. Yaani tulikuwa tunapambana hivyo, unaona tulienda Dangerous Boy kama official, imekuja Umeniweza.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe kwa akili tunaona kabisa kwamba kwa mimi sitaki nitavyo sound kwenye The Amazing nije ni sound hivyo kwenye solo project. Kwa hiyo huku kwenye The Amazing nitajitahidi kufanya vitu ambavyo hata sijai kuthubutu kufanya, as long as sitakiuka miko wala kutoka nje kwamba hizo sasa hapana. Kwa hiyo nitajitahidi hata ndio maana unaona kama mwanzo ilikuwa shughuli hawa kuniimbisha sababu niligoma.
Nani sasa, nani kukuimbisha ilikuwa?
Akina ABELLA, akina
Akina producer.
Producer.
Oh, okay.
Yes.
Aba, yeah, ilikuwa fanya hivi, fanya hivi, nilikuwa sasa hii nikifanya mimi kila siku nilikuwa nataka verse ya kwanza nibadilishe.
Okay.
Napiga simu yani kabisa bana Aba naomba nije ni rap verse ya kwanza.
All right.
Lakini
Unaniambia hii kitu hamna mtu ambaye kashakukusikia hivi. Yani thubutu afu uone, au sio? Na nimeona kweli, nimeona. Sijai kuona natumiwa video nyingi sana za watu wanajirekodi wanaimba kama, afu unakuta party ile watu wanaimba wanafurahi.
yes.
Na tulijaribu kufanya tour wakati tunazindua kwenye baadhi ya club nini, kwenda kuwa introduce ngoma yetu na nini. Tunaona kabisa yani unajua kitu kipi, lakini unajitahidi kuimba unaona mtu anaona hichi sasa ndio tulikuwa tunataka. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba tunajitahidi kutafutia The Amazing sound yake, kwamba ukisikia The Amazing unajua tunategemea kitu fulani.
Yes.
Ukija kwenye solo project unamkuta IZZO yule yule ambaye umemzoea.
Yeah.
Okay.
Huku unamkuta ABELLA yule yule ambaye anataka awe yeye yani. Yeah.
No, that's very good.
Alright, so, nataka kujua kuhusiana na wakati huu The Amazing inaendelea kufanya vizuri. Tayari mmeshaanza kutengeneza baadhi ya matunda toka mmeanza kwa mwaka huu 2016.
Hapana, bado na kuna vitu, kuna ofa nyingi ambazo tunaona ni mapema kwa sababu kundi tangia lianza kufanya kazi serious, sasa hizi tuna kama miezi mitatu.
Okay.
Ukijumlisha na relationship ambayo tumeanza yani ya kundi tuunde kitu kama hichi, tuna miezi 6. So you can imagine ndani ya miezi 3 tumefanikiwa kutoa official track 2 zenye video. Sawa. Ndani ya miezi 3 tunaonekana kabisa tuna move. Dangerous Boy, YouTube views wa mwisho kabisa ndani ya miezi 2 tangia itoke ilikuwa na views 42,000. Sawa.
Yeah.
Sio kwamba ulikuwa ni mziki mbaya, hapana, labda hatukuconvince, kuna watu wanaona huu sio mziki wetu na nini, unajua.
Yeah.
Lakini ndani ya siku 4 wakati tunatoa Umeniweza tumepata viewers zaidi ya 100,000. Umeshaelewa?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba katika hii movement ambayo tunafanya sio kwamba tumestuck.
Yeah.
All right.
Tunaanza sasa, tunafungua na tunafungua ndani ya kipindi gani?
Na move.
Ndani ya miezi 3. Can you imagine?
Yeah.
Kuna makundi yana struggle almost hata miaka 3 ndio watu wanakuja kusema yes, bana jamaa sasa acha tuwape uaminifu wetu.
Okay.
Lakini tunaona kabisa kwamba kuna mwanga mbele, japo kuna challenges nyingi, lakini mimi nahisi hii ni kubwa sana, kuanzia kuanzisha kundi mpaka saa hizi tunafika, tuna track ya pili as official, tuna video, tuko kwenye show kubwa kama hii saa hizi, tuna video 2 ndani ya miezi 6. Man, ni bonge ya
It's
Na
nani?
amazing.
Yeah.
This is real.
ABELLA, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuimba Kiswahili kwenye ile ngoma?
Haikuwa ngumu kabisa, haikuwa ngumu kwa sababu uzuri, unajua bana, Mungu bana, kila mtu anampa kipaji chake. Yaani sawa Kiswahili kuongea kinamsumbua, lakini kwenye kuimba, sababu yeye anachotaka umwambie hilo neno linaitwaje, unatamkaje.
Maana gani? Yeah. Yeah.
Ana namna yeye anaandika kwenye simu. Unafahamu hata zamani sisi wakati tuko shule unaweza kukuta nyimbo za Kiingereza tulivyokuwa tunaandika, yani unamkuta mtu ana rap verse ya Kiingereza lakini unaona kabisa anakosea pronunciation lakini anadondoka mule mule.
Okay. I do, yeah, pronunciation exactly.
Ila kwa yeye tofauti, yeye hii nyimbo huwezi amini, kwanza ameingiza anasoma kwenye simu.
Really?
What?
Haki ya Mungu na hapa.
That's good.
That's really good.
Nazaliwa baadaye tu mimi hapa naongea kwenye hii show.
That's really
Ah, yes, yes.
Na hapa nawaambieni.
good.
Yeah.
Congratulations, Abella.
Ameimba anasoma kwenye simu. Na yani mwangalie, ukimsikia unaweza ukasema ni mtu anajua Kiswahili kabisa fresh.
All right.
Yeah.
That's really good.
Ushaelewa?
Yes.
Yeah, kwa hiyo haikuwa ngumu.
Nimeipenda hiyo. So
Haikuwa ngumu.
Yeah.
Abella, you are from United States of America.
I'm from Bukoba.
Bukoba. Ah, you're born Bukoba.
Yeah, I'm from Bukoba first.
You Bukoba. All right.
I was living in the United States.
United States of America.
Yeah.
What state? Minnesota.
Minnesota.
Hola, Minnesota. Okay, so those people are from Minnesota.
Holla.
Are you ready to send them your work or your job, let's say video or audio, and what the people?
Yeah, absolutely. I have a few fans there, a few people that have been staying up with my career in Minnesota.
Uh-huh.
So they definitely got Umeniweza the first day it came out. They got Dangerous Boy the first day it came out.
Okay.
So I'm trying to stay in touch with them as well.
So, okay, that's really good.
Okay, what did you learn or what did you see in Bongo Flava right now?
I see, like I said before, there's a lot of competition. There's a lot of dope music coming out. There's a lot of dope new artists, dope videos, and I'm just really impressed with the competition and also just with Tanzania right now, there's a lot of artists that are really big here in all of Africa, not just in Tanzania.
Yeah.
Yeah.
So I really like to see Tanzanians that are getting nominated for awards in Nigeria, that are getting nominated for awards in South Africa and stuff like that.
Yes.
It makes me really
Yeah,
That's really good.
happy.
that's very good. Do you have any plan to stay here in Tanzania or you have to go back, do your
Okay, so speaking about, okay.
Yeah, I'm home.
thing? Yes.
I'm home.
You're right back.
See, she's from Bukoba, she said.
Yeah, I'm home.
Yeah, no, like nimesikia you're gonna visit only.
No, I mean, I'm going to go back and visit, but I live here now.
You see? Amerudi kabisa moja kwa moja. You're back, like you're back.
Oh, okay, that's really good.
Yeah.
Okay, Abella, so what next about the amazing group?
Yeah.
To send for your jobs and works for the international level, let's say for the, you can play the videos from MTV, Nigeria, Sid Sound, and other. What's next?
What's next? Like Izzo said, good music, getting into the studio and making sure we're making a sound that's our own. So right now we're trying to focus on finding a sound that's the amazing, not Izzobusiness, not Abelamusic, a sound that's in the middle of both of our styles.
Okay.
So that's kind of what's next. We have a lot of songs we've already recorded, and we have a lot of songs we're just waiting right now.
Oh, that's really good. For there is the new project for the next year.
Yeah, absolutely. There's a lot of songs that we have that we've completed and we recorded.
Tumerekodi nyimbo kama 15.
Yeah.
Yeah, since I came here.
My God.
Okay.
Yeah, we've been working really hard. So it's just about planning, making a dope video, and seeing what the people are giving response. So,
Okay. Izzo, mimi nataka nirudi kwako.
All on is good.
Aha.
Nataka nirudi kwako. Mwaka 2017 utategemea kutoa project za kwako peke yako kwanza, kwa sababu tangu utoe Shemeji mpaka sasa hizi umekuwa una base tu kwenye nyimbo za Amazing.
Yeah. Yeah. Yeah, 2017 ya kweli. Na ilikuwa kwa sababu unajua mimi ni mfanyabiashara na kuna jicho unaweza kuwa unaona mnapambana, mna dream moja na nini. Kwa hiyo issue ilikuwa kwanza kuisimamisha yani group kwamba oya ukisikia The Amazing, na nashukuru Mungu saizi Abella saizi ana uwezo wa kwenda sehemu labda kwenda kufanya shopping na nini, ananipigia simu bana, da bana nimefika watu wamenisimamisha, naomba picha nini nini. Kwa hiyo inakuwa inatia nguvu, unaona kabisa kumbe washaanza watu wana recognize, au sio?
That's good. Washaanza kumuelewa. Yeah.
Yeah, na kwa hiyo 2017 mimi pia na project yangu kama solo lazima nitoe, au sio? Na hisi watu watafurahia sana sababu tumekuwa tukirekodi muda mwingi sana, tumerekodi sana. Kwa hiyo saizi nafanya tu ni kukaa kuchagua bana, tutoe ipi, tutoe ipi, tutoe ipi. Kwa hiyo 2017 solo project kutoka kwangu, solo project kutoka kwa Bella na project kutoka The Amazing.
Yeah.
Ooh.
Wow, zote kwa pamoja.
Yes.
That's very good jamani.
Okay, ladies and gentlemen, tuko na Izzobusiness pamoja
Tumemaliza.
Na nilikuwa sijajua kwamba Bukoba wana mwakilishi kwenye Bongo Flava.
na Abella. Nafikiri tunamalizia kwenye Bongo Flava
Kuna Saida tu
Yeah.
na Slay.
unajua na ambaye siku hizi Saida naye ana trend bila kuingia studio, lakini
Okay, Abella.
Afu Bukoba walivyokuwa ni sha, yani wameamua tulete tu mwanadada Mnyamwezi yani.
anafanya muziki wa asili.
Hatari sana.
Atakagi masiala wale watu wale.
So Abella, speak for the people from Mbeya and tell about the event in this weekend, on Christmas Day.
Izzo is the ambassador.
The Prime Minister of Mbeya City. So we're going to be celebrating his birthday on Sunday. And it's going to be a huge party, home sweet home, just like every year that he does.
Yeah, sure.
So you guys need to make sure and come out and support and make sure that we're making a lot of noise for Izzo on his birthday and Christmas.
Yes.
Wow.
Yeah.
Any gift?
Amekuandalia zawadi lakini hizo.
Any gift?
So how about the gift to send to him?
Any gift?
I can't tell him right now. It's a surprise.
Oh,
Okay, basi tumwimbie hizo
Yeah, I can't tell it.
Izzo.
business birthday now.
Tumwimbie happy birthday kabisa. Can you sing for us?
Okay.
Happy birthday?
Yes. Let's sing.
Yeah.
1, 2, 3.
3.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday
Happy birthday to
birthday to you.
to you.
Happy
Happy birthday,
happy
birthday, dear Izzo.
dear Izzo.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Okay, pass the mic and Izzo business.
Unatimiza miaka
Hey.
Izzo business, how old are you?
mingapi?
35, 35.
35.
How old are you?
35.
35.
35 naenda.
No, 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 no. Hizo mwongo. Mwongo.
Right.
No, no, no. You're lying. Why are you lying to us? Come on.
Ah, sasa hata kwani sionekani au?
No.
Sasa hutaki.
No.
Izzo kweli sema serious mwanangu.
Bana mimi miaka yangu rafiki yangu 20 na kitu.
Haya, sasa hapo ndio
Ah, hapo sasa ndo umeongea.
Ujue nilikuwa napita pita Instagram nikakuta TBT ya Izzo yuko na Amber Lulu. Ah, la la. Izzo ipo kama katoka Somalia.
Hivi kweli hizo kwani serious tuzungumzie hiyo
Ila hizo ile picha unaichukuliaje yani?
Ah,
issue.
Hiyo picha.
Ilikuwa mwaka gani ile picha?
ile ilikuwa mwaka 2010 na 2010, 2010, 2011.
Sio 2005 na 6.
Elfu mbili, yani 2009, 2008, 2009, yani ninavyokumbuka vizuri sababu ilikuwa ni show tunaenda kufanya.
Eh.
Wale wakina Amber Lulu, yule ni rafiki yake na Amber Lulu. Amber Lulu na rafiki yake.
Rafiki yake.
Kwa hiyo ni dada zangu wa Mbeya, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa wamekuja, unajua sasa na mimi kipindi hicho natoka toka nini, kwa hiyo wakawa wamekuja kupiga picha na brother, unajua zile.
Yeah.
Hatari sana.
Wenyewe wadogo, unajua. Sasa, yeah.
But unaonaje sasa hivi, unaonaje mmoja kati ya wasichana ambao sasa hivi wana trend sana kwenye social media, namna
Unaionaje yani? Da.
Yeah, kila mtu unajua, yeah, kila mtu ana Mungu anampangia kwenye maisha yake kitu cha kufanya.
wakilisha Mbeya?
Naona haso zake na saizi naona amekuwa ni mtu ambaye analipwa, anafanya ma club appearance, anaenda kuna sehemu kuna show ana host, anasafiri, au sio? Kwa ni movement, unajua kwenye maisha kila mtu kapangiwa njia yake. Kwa hiyo yeah,
Tutegemee next video labda utamtia hapo kidogo dada
Pakuweka.
kwa kumweka hapo.
namtafutia sehemu yake, sababu unajua amba ni msichana fulani ana fujo fujo kidogo, ushaelewa.
Okay. Yes, yeah.
Kwa hiyo ana video zake yule.
Guys, mimi naomba niseme asanteni sana kwa kuja.
Haina noma.
Tutamaliza kwa kuitazama video.
Abella, thank you so much.
Right.
Abella, thanks for your time.
Thanks a lot, thanks a lot bana, tunashukuru sana, anashukuru sana pia ITV The Base sababu tunajigamba jamani, sisi tunaonekana saizi, au sio
Yeah.
Yeah.
bana? Shukran sana. Mbeya City tarehe 25, au sio? My birthday.
Hatari sana.
Oyo.
Tunaondoka na nyimbo yao mpya kabisa.
Mmetuweza.
Umetuweza, umeniweza.